I'm so proud to be a Nigerian. Thank you.
Na mtazamaji, na tunaendelea kumalizia malizia mjadala wetu hapa na Mohamed Abdullahi. Na Mohamed, kwa kumalizia tu, pengine mchakato mzima huu ambao tunautarajia kuanzia hii leo, vile vile wafuasi wa Jubilee wanaofuatilia sana, pengine watarajie nini? Manake kuna ile hali ya kwamba tarajia mema lakini jiandae kwa mabaya. Hatujui utamuliwa vipi ili nchi endelee kuwa na amani na utangamano. Wajiandae vipi?
Wamejiandaa, wana mawakili wao ambao wako tayari, wanasubiri sasa ile petition ambayo kisheria inavyosemekana kwamba inatakiwa kufikishwa kwao saa 6 tu, muda wa saa 6 baada ya kufikishwa kwa mahakama.
Naam.
Sasa wanafikisha mahakamani sasa. Hapo hapo wanatakiwa wale mawakili wa NASA waifikishe kwa mawakili wa nani, wa Jubilee, ambao wataisoma na kuiangalia, na baada ya siku 2 watakuwa na jawabu yao.
Naam. Mhm.
Alafu ndipo patakuwa na kile kikao cha majaji pamoja na majaji.
Mhm.
Kwa hiyo matarajio ni kwamba tayari wamesha kuweka mawakili wao wenye ujuzi ambao wataweza kutetea kesi yao katika mahakama.
Mm. Mhm.
Lakini kama nilivyokueleza, wanavyoeleza ni kwamba NASA ina haki pia au inatakiwa ifikishe hizi habari kwa njia ya kompyuta electronically.
Mm.
Kwa nani? Kwa Jubilee, hiyo petition yao.
Naam.
Na pia wana haki ya kuichapisha katika magazeti.
Mhm.
Pengine mimi na wewe tutakuwa na bahati ya kuweza kuiangalia kesho katika magazeti.
Mhm.
Wana ruhusa hiyo ya kuweza kuichapisha ile ili tujue kusema kweli kesi yao ni nini hasa kabla ya kungojea mahakama.
Naam. Hao ni wale vigogo wa Jubilee labda na IEBC. Je, wafuasi raia tu ambao wanaunga mkono Jubilee wajiandae vipi kisaikolojia, kimafikra na mtazamo wao katika kesi nzima hii?
Nadhani hakuna kitu ambacho mimi na wewe na yeyote ambaye anaunga chama hiki au kile anaweza kufanya kwa wakati huu.
Naam. Mhm.
Nafikiri njia iliyo bora zaidi ni kila mmoja kutulia. Mambo yako katika mkono wa taasisi muhimu ambayo ni Mahakama Kuu.
Mm.
Kesi isikilizwe, kwa kuwa wote wamesha kuamua kwamba wako tayari kwamba kuhudhuria hiyo kesi koti. Nafikiri ni kusubiri tu na kukaa na kuendelea na maisha ya kawaida.
Naam.
Hakuna lolote ambalo raia wa kawaida anaweza kufanya kwa wakati huu.
Kwa hivyo raia atulie.
Ni utulivu tu na ambalo ni kitu muhimu sana.
Kuuliza hivyo manake tumeona wananasa na mihemko, wengine jazba. Je, upande mwingine umenyamaza. Na ni vizuri pia kujua wanawaza nini, wajiandae vipi kisaikolojia, muhimu sana.
Si kote watu wa NASA kusema kweli ambao wana jazba na nini.
Mm.
Sehemu nyingi za ambazo NASA ilishinda, kwa mfano Mombasa hakuna jazba zote, sehemu nyingi za Nyanza watu wametulia.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Nadhani hii ni kwenda katika ile tu kujenga tu ile petition, kufika pale kwenye mahakama kuonesha kwamba NASA imefika, na nadhani baada ya hapo itatulia tu, tunaongojea mpaka ule uamuzi wa mahakama na kesi itakavyoendelea.
Naam. Mhm. Mm. Naam. Asante sana, ni kauli za mwisho mwisho hizo. Kabla ya kuagana naye nitakuwa labda nasoma jumbe mbili tatu hapa katika Twitter. Wanaochangia, kuna mmoja hapo anasema, Lofty, je, ni lazima wazazi wa Baby Samantha wabebe githeri ili wapate msaada? Hoja nzito sana hii. Nafikiri anazungumzia misaada inayotolewa haswa kwa huyu githeri man ambaye ashavishwa, ashanyweshwa. Anasema Baby Samantha wazazi wake hawajapata kitu. Alafu mwingine anachangia magavana, anasema Cyprian Awiti na wengine kuapishwa, jameni, hizi pesa ni makosa sana kuzitumia na wengine hata wanalala njaa. Kauli za Wakenya. Nasema asante sana Bwana Mohamed Abdullahi, amekuwa mgeni wetu leo tukijadili masuala haya, haswa mchanganuzi huyu wa bara Afrika katika masuala ya siasa, tukijadili kesi ya NASA kortini. Asante sana.
Asante Lofty.